Ili abebe ujauzito, aibu iondoke. Lakini wakati ulipofika, Bwana alipomkumbuka, hizo taabu zote ziliisha, ziliisha. Kila ambacho unakitabikia, unakitarajia ukipate, Bwana anakirejesha. Maana kile kizuizi, kile peria, yale malaana yote, mizimu ya mababu, maagano ya uchawi, yote leo yanapasuka, yote yanavunjika yote. Wewe sio masikini tena, wewe ni mtu uliyebarikiwa, wewe ni mtu uliyebarikiwa. Magonjwa yote, mauti, misiba, tunaenda kuihukumu, ikupishe lao. Baraka za uzima, baraka za kuinuliwa zitaambatana wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Tamka maneno haya, sema asante Bwana Yesu, siku ya leo umesema na maisha yangu, umesema na maisha yangu, yaliyopo kwenye familia yetu, yaliyopo kwenye ukoo wetu. Kumbe kuna laana inayotawala maisha yetu, vizazi vyote, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Ee Yesu, wewe umesema utaniokoa, utanisaidia, na neno lako linasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na akatuingiza katika ufalme wa pendo la mwana wake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, msamaha wa dhambi. Ninaitaka damu, damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani, inioshe leo, initakase kila dhambi iliyoshikiliwa nyuma ya wazazi wangu, inayorithishwa kuja kwetu kuanzia leo. Ninaitaka damu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, initakase, inioshe, initakase kuanzia leo kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vya laana, vya mikosi, vya magonjwa, vya mauti, vya vifo, vya maagano, vya mikataba, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa, ninakataa kwa damu ya Yesu. Sikiliza, tunapoomba tunaomba kwa vitendo. Unanielewa? Fungua macho kwanza, nitazame kwanza. Tunaomba kwa nini? Kwa vitendo. Ukiomba kwa jina la Yesu nakataa, halitoki. Yaani unapigana na mtu nasema nakupiga, lazima onesha ushujaa, onesha nguvu. Unaposema nakataa, kweli kataa, onesha ishara nakataa. Ehe, hivyo vitu virudisheni nyuma kabisa kule, hayo mabenchi yarudisheni nyuma.